Bonjour, bonsoir, jambo mahali popote unanifataka. Leo tulipenda kukupatia shauri au conseil kidogo juu ya mtu mwenye iko na sukari au diabete. Sasa tunakuletea hii remede yenye inaweza kukusaidia. Hii inaitwa bamia, bamwa banaita bamia, Kongo banaita dongo dongo mukiswahili, wengine banaita mulenda. Sasa hii kitu inaweza kukusaidia sana kwa wewe mwenyewe uko na probleme ya diabete au sukari ndani ya mwili. Hii bamia au okra, mkiingereza wanaita okra, iko na matiere yenye banaita fibre. Ile fibre kwanza inasaidia kwenda kupunguza kolesterole ndani ya mwili, pia inasaidia kuongeza glucose. Hii bamia ni chakula mzuri sana, petetre kubenye habajue tu, na ni dawa yenye kabisa inasaidia mwili ya mutu ku probleme ya digestion, mwenye kuna probleme ya constipation ya sana. Wakati unaitengeneza hii bamia yako, unaipiga, banakuwa na kupigia hiyo kila wakati na samaki, ile samaki ya mkavu, samaki wala ndagala au daga ya mkavu yenye inakaushiwa kujua wala kumoshi, unakuwa naikula. Hii kitu iko na manufaa ya mingi sana ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa kitu gani utaweza kufanya kwa wewe mwenyewe uko na probleme ya diabete? Utakuwa na kamata hii bamia yako sawa vile tano, magharibi unaikamata sawa vile tano, unaisukula mzuri, unaikata, unatosha ile kichwa kule kwenye komiti ile, unaipasula mara ine, kisha unaitia ndani ya vere. Pale ndani ya vere utaongeza mai, utayaza kabisa ile vere iyale mai, ile glass benye banaongea Kiingereza wanajua kama vere ni glass. Utakamata glace ya mai yenye na yala, ukishakatakata ile bamia yako, bamia tano wala ine, unaisukula mzuri isikuwe na mchanga, unakatakata, unatosha ile uchafu, unaipasula pasula, unaitia ndani ya glace yenye inajaa maji. Sasa unafinika fasi ya mzuri, unaiacha ilale mpaka asubuhi. Ni pale asubuhi sasa njo utatosha ile bamia yenye ulikatakata ndani ya ile mai yenye muvere au muglase. Ukishatosha njo utakunywa ile mai, paske ile mai itakuwa inayala ile bitu ya lulenda lulenda, njo ile fibre yenye inaendaka kurekolte wala kuchuya ndani ya mwili makolesterole manini, na inaenda kusaidia kureduire au kupunguza sukari ndani ya mwili, paske diabete au mwili ya mutu gisi inatumikaka ndani ya damu, to ya sukari au wingi wa sukari ukivuka kiasi yenye inahitajika inakuwa magonjwa. Ile to ya sukari pia ikashuka kiasi yenye inahitajika nayo ni magonjwa. Manake ikikuwa mingi ni magonjwa na ikikuwa kidogo ni magonjwa, inaomba ikuwe normale. Sasa hii bamia wala mulenda yetu inaenda kusaidia kuchuya damu yako, kutosha makolesterole na kusaidia kupunguza wingi wa sukari ndani ya damu na kuacha nivo ya sukari au wingi wa sukari ikuwe kiasi kenyewe kinahitajika ndani ya damu ya mwili yetu.
Sasa kwa mara ya kwanza kitu kenye utaweza kufanya ni gisi nimekuambia, utakamata glase yako kila siku jioni au usiku mbele ulale. Unakamata bamia tatu sawa vile tatu au ine, unakatakata yote, unatoa buchafu, unaisukula, unaiosha kabisa isiwe na mchanga. Unaitia ndani ya glase na unajaza maji, kisha unaifinika, unaiacha ilale vile ifike mpaka asubuhi. Ni pale asubuhi sasa njoo utaitoa ile bamia, unakunywa ile mai yote, unaenda kama ni kukazi, kama ni kunini. Fanya ile muda wa miezi 4, e bwana, utaniambia. Utaweza kupata contact ndani ya description ya hii video. Utapata contact yangu iko pale, utaniambia kama hii dawa inakusaidia wala hapana. Na wakati uko nafanya vile, kuwa na habitude ya kuwa na tumikisha hii kama chakula. Unatengeneza, banakutilia msamaki ya mkavu wala mdagaa ya mkavu, unakula. Kuwa na ikula sawa chakula itakusaidia. Kuko bengine banaikamataka ya mbichi tu hivi banaitafuna, inasaidia sana. Hii kitu inatumika kwa mambo ya mingi, lakini kwa sasa tunaitia tu kwa batu benyewe biko na diabete wala sukari inabasumbua. Kama utakunywa hii nawaza musiku ine, 5, 6, hata kama ulikuwa unasikia deja kizunguzungu ya mingi, kichwa inaluma juu ya ile sukari, pia inakuwa na ile maefe ya kichwa kuluma, kizunguzungu. E bwana, utaniambia kama e bwana vile vitu vinafanya nini vinaisha. Sasa jikaze ufanye hii dawa. Partage hii video, finyanga cloche de notification, ujiabone, subscribe, uipartage massive, bandugu yetu benyewe biko na hii shida itabasaidia. Juu hii dawa ni dawa moya muhimu sana kwa maisha yetu sisi wanadamu. Kila mwenye anatumiaka hii inamsaidiaka sana. Kwa hiyo kitu nitakushauri ni kujiabone na kupartage video. Merci.